Mkoa wa Songwe, na nadhani tayari Songwe umeshaanza kuifahamu kwa asilimia kubwa sana. Ileje umetembea na kote ulikokwenda, kwa kweli lazima nikiri umetutendea haki. Asante sana. Nina mheshimiwa wangu mkuu wa wilaya mgeni, kwa kweli nakushukuru sana kwa jinsi ambavyo tunawasiliana na kwa jinsi ambavyo umeendelea kufanya kazi katika jimbo la Ileje. Mwenyekiti, niwe na machache kulingana na taarifa hii, na nimefanya ziara, ni kikao changu cha kwanza kwa kweli halmashauri hii ya mkoa, kikao changu cha kwanza, lakini kwa taarifa, kwa sababu hii ni utekelezaji wa ilani ya chama kimkoa, mambo yangu mengi yatakuwa reference ni Ileje. Mwenyekiti, na kwa kuwa wataalamu wapo, nitaomba hapa tuelezane kidogo, kwa sababu chama kinatoa ilani, lakini sehemu kubwa hiyo ilani inatekelezwa na wataalamu ambao ndo mko hapo. Na mimi nitaongea swala la miradi, kwa sababu ndo hasa eneo ambalo kwa kweli inaweza likatuinua ama likatuangusha, ama baadaye wakasema chama si lolote si chochote. Serikali inatoa fedha, lakini hizi fedha wataalamu ndio wanaokwenda kuzitekeleza na miradi ionekane. Kwa hiyo pongezi tunaposema tumefanya, tumefanya, lakini kupitia kwenu. Mwenyekiti, niongelee swala la force account na miradi ambayo inatekelezwa, na katika ziara mimi ambayo nimefanya ni eneo ambayo nilikuwa nafanya ukaguzi wa kushitukiza, na nitatoa miradi michache. Kulikuwa na miradi inaitwa ya WASH na SWASH. Mheshimiwa Mwenyekiti, choo kimoja, na hapa naomba wataalamu tusikilizane sana, choo kimoja tundu ni 1,100,000. Choo kimoja 1,100,000, choo kinatakiwa kikamilike hata bila nguvu ya wananchi, hata bila nguvu ya wananchi. Kama umejenga kufika kwenye boma utapewa 12,500,000, darasa linatakiwa likamilike. Lakini kama unapewa fedha ya kujenga darasa utapewa milioni 20, manake utakamilisha darasa na madawati 15. Na hiyo ni nchi nzima kote iko hivyo, bila kushirikisha nguvu ya wananchi. Mwenyekiti, yako maeneo kwa kweli lazima niseme, sijajua kujia, lakini nasema kwa sababu hii fedha mwisho wa siku hawa wananchi wataonekana hatufanyi kazi. Choo milioni 20, wananchi wamechimba msingi, wananchi wamebeba mawe, wananchi wameleta mchanga, na kuna sehemu wananchi wameleta matofali. Halafu unaambiwa hiki choo matundu 7 hayawezi kukamilika kwa milioni 20. Bado tunatakiwa tupate fedha nyingine ili kukamilisha, na ikiwezekana sakafu hatutaweka tiles, juu hatutaweka. Sasa ukiuliza milioni 20 imefanya nini? Hapo nadhani kwa kweli hatuwatendei haki wananchi, lakini pia hatuitendei haki serikali. Kwa wataalamu, na sheria ya fedha hizi nasema kwa mtaalamu, hasa mhandisi, kama umepewa fedha unaona fedha hiyo haitoshi, toa taarifa kwamba nina mazingira, pengine ninajenga, nitajenga msingi ambao una mita 10, kwa hiyo fedha haitoshi, usianze mradi. Lakini ukianza mradi maana yake ukamilika. Kwa hiyo fedha inayotolewa na serikali inakamilisha bila nguvu ya wananchi. Nguvu ya wananchi inaingiaje? Ukienda kwenye BOQ, na mimi nadhani wale hata mnaokagua miradi, ukienda kwenye BOQ msingi umeelezwa ni milioni labda ni 500,000. Kwa hiyo kwenye mradi ule kama wananchi wamechimba, 500,000 inawekwa pembeni. Kama mawe ni milioni 1, milioni 1 inawekwa pembeni. Kama matofali ni milioni 2, milioni 2 zinabaki pembeni. Na kama mchanga ni milioni 3, milioni 3 inawekwa pembeni. Na ndio maana tunapokuja uniambie nguvu ya wananchi hapa thamani yake ni milioni 8, kwa sababu hela zilikuja. Kwa hiyo milioni 8 tunasema tunataka tujenge madarasa mawili, sasa tunajenga ofisi kwa milioni 8. Kwa hiyo wananchi wamejenga ofisi.
Hizo za milioni 8 ambazo wameokoa kwa nguvu zao. Lakini kama nakuja wananchi unasema wameweka nguvu, kwanza huisemi, halafu mwisho wa siku hela zimeisha na tunahitaji hela zingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo kidogo na mimi nilipotembea kwenye wilaya yangu kwa kweli kidogo na ni lazima kwa kweli nikutane na halmashauri kuwaeleza kwamba hii si sawa, kwa sababu ni Tanzania nzima. Kwa sababu kuna milioni kama 200 na ambayo imeenda, vyoo havijakamilika. Kwa hiyo milioni hiyo yote ina hang mpaka tutafute vyanzo vingine kukamilisha vile vyoo, milioni 200 na kwa kweli hapo haijakaa sawa, na hatuhitaji tuje tukague mambo yameshaharibika. Kumbe tutakiwa tuanze tu tangu mwanzo. Ndio maana wahandisi unaambiwa kama una uhakika mradi hautakamilika usianze, ili ujustify kwa nini hautakamilika. Lakini wakati huu mradi haujakamilika Ileje, Mbozi pengine mradi umekamilika na hela zimebaki. Tabora umekamilika na hela zimebaki. Wewe unasema hela zimeisha na unahitaji zingine milioni 500. Kwa kweli hili halipo sawa.
Amesema vizuri hapa Mheshimiwa mbunge wa Ileje ambao naibu waziri wa ujenzi. Yaani serikali tukipeleka milioni 20 hata mwananchi hajaleta chochote, darasa linatakiwa liishe, tena lina tiles, lina gypsum na lina madawati yanayohitajika kwenye darasa hili. Sasa kuna baadhi za wilaya watumishi wanawaibia wananchi, maana hiyo wanakuibia wananchi, zile nguvu za wananchi wanazoleta, zile hela wanaweka mifukoni mwao, alafu darasa linatakiwa liishe vile vile kwa milioni 20. Nitoe wito na maelekezo, ni marufuku mahali popote nguvu za wananchi zinapotumika tuzione. Yaani kama darasa milioni 20, kama wamechanga milioni 5, tuone kitu cha ziada cha milioni 5. Ni imani ya serikali tuliweka force ya county kwa sababu moja, tutoe ajira sehemu husika, lakini pili ni kupunguza matumizi. Ndugu zangu, ndugu mwenyekiti, tunapopeleka darasa la milioni 20 kwa kutumia force accounts, tulitarajia darasa lile lijengwe kwa milioni 15, 16, 14, ndiyo maana yake. Lakini unakuta darasa umepeleka milioni 20, darasa halishi, nguvu za wananchi imetumika. Maana gani? Kuna umuhimu gani wa kutumia force account? Kwa sababu hiyo milioni 20 hata ukimpa mkandarasi na anapata faida na darasa linakwisha. Na mbaya zaidi, mengine yanajengwa chini ya kiwango. Sasa hata lengo la serikali la kusema tukatoe ajira halipo, tukapunguze matumizi hayaonekani. Kwa hiyo wakuu wa wilaya mpo hapo, tembeeni huko. Wakuu wa wilaya, kazi zetu sio kukaa ofisini, nendeni kwenye maeneo yenu, hakikisheni darasa lolote, jengo lolote limejengwa chini ya kiwango na hela tumepeleka yote full, usitake maelezo yoyote. Yaani unalala na huyo mtu mbele.
Azimio la nne, miradi yote ya maendeleo ya halmashauri ya wilaya ya Ileje ikaguliwe upya. Ile miradi tulipitia na kwa kweli yote imeonekana iliyo mingi ilikuwa na kasoro kubwa, na mheshimiwa mbunge amedhihirisha hilo kwa kusema jinsi ambavyo anasikitishwa na mwenendo wa matumizi ya force account na vitu vingine kule. Maagizo yote yazingatiwe kama yalivyotolewa wakati wa ukaguzi wa miradi katika sehemu husika. Kila mahali tulipokagua mradi, mwenyekiti kwa niaba ya kamati ya siasa ambaye ndiye alikuwa mkuu wa msafara alitoa maagizo. Yale maagizo yaliyotolewa kwenye kila mradi tuliopitia yazingatiwe kama yalivyoagizwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi!